Wote wale walikuwa ni Waislamu wote, kuanzia Nabii Adam alayhi salatu wasalam. Nabii wa kwanza Nabii Adam, ambaye nabii huyu ni nabii wa Allah. Adam alayhi salatu wasalam hakuwa Mkristo wala Myahudi, yeye alikuwa ni Muislamu. Aliyemfuatia Adam, na hai inatakiwa watoto wetu wajue, lakini leo watoto wetu katika majumba wamejifunza, wamehifadhi kuwajua wachezaji wa mipira. Leo angalia dunia ilivyokuwa, hata wale watu wanaofikisha dawa, mashekhe hawapewi nafasi kwenye media ili waweze kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Leo wanaopewa nafasi kubwa, kipaumbele kwenye media nyingi ni wale ambao wanaweza, wasanii na watu wengine. Mfano, leo inafikia wakati unaweza kukuta msanii kwenye media anaonekana kabisa kwenye media anatoboa pua yake, anatoboa pua, anavaa mavazi ya kike, anasuka nywele, anaonekana kwenye media. Unafikiri kijana wako atajifunza nini? Unafikiri mtoto wako atajifunza nini kupitia yule msanii ambaye anacho, hali ya kuwa yale yamekatazwa naye Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa yale Mwenyezi Mungu anasema, hata vitabu vyote ukivisoma inasema, na mwanamme asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, wala mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Lakini leo angalia, utakuta kijana wa kiume anafanyaje? Anasuka nywele na anaonekana na watoto wanaangalia. Watoto wa leo wanakopi na kupesti, maana yake wanachokiangalia msanii anachokifanya na wao wanafanyaje? Wanafanya. Leo mtoto wa kiume inafikia wakati anatoboa pua, ambayo tunaona wanawake ndio wanatakiwa wafanye hayo. Sasa anapofanya vile, je, huyu mtoto wako anakopi nini kutoka kwa yule msanii? Maana yake atakopi vitu ambavyo sivyo. Leo mashekhe hawezi kupewa airtime. Utakuta labda msanii kwa msanii mambo yao ya chumbani, mambo yao ya chumbani tunaona kwenye mitandao ya kijamii, msanii mambo yake ya chumbani ndiyo leo amekuwa akiyachukua yale mambo, anaitwa kwenye media eti yule msanii anahadithia mambo yao ya chumbani na msanii mwenzake wa kike walioyafanya. Wale wanaopresenti kile kipindi wanawahoji, hey, ilikuwaje mle? Wanasimulia mambo ya chumbani yanayozungumzwa chumbani, wanayasema kwenye media, mengine hayana hata msingi wowote ambayo sisi hatupaswi hata kuyajua. Sasa wale watoto wetu wanajifunza nini? Ndio leo unakuta kizazi cha sasa hivi ni kizazi cha watoto ambao kwa kuwa ni mtihani watoto wetu tulionao leo. Ndio maana tunaweka darasa kama hili. Lakini leo shekhe hawezi kupewa ya time ili aeleze, awaambie jamii. Leo ndio utakuta leo sasa mambo haya yanafikia wakati mtoto wa kiume anataka aolewe na mwanaume mwenzake, mtoto wa kike anataka aolewe na mwanamke mwenzake. Mambo ya usagaji yamekithiri kwa sababu ya hali ya kidunia ilivyo. Kwa hiyo ndugu zangu, dunia inaelekea mwisho, ndio tunaitana tukumbushane. Nimalizie kwa kusema manabii wote ni Waislamu wote. Nabii Adam alikuwa ni Muislamu. Aliyemfuatia Nabii Adam ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, anaitwa Nabii Idrisa. Idrisa kanisani wanamuita Enoch. Enoch. Idrisa ndio Enoch. Alikuwa ni Muislamu. Aliyemfuatia ni nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye aliitwa Nabii Nuhu. Nuhu ni Muislamu. Aliyemfuatia Nuhu ni Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam. Ibrahim, aliyemfuatia Ibrahim alikuwa ni Nabii Ruti, ni Muislamu. Aliyemfuatia Ruti Nabii Ismail, ni Muislamu. Aliyemfuatia Nabii Ismail alikuwa ni Nabii Ishaka, kanisani wanamuita Isaka, alikuwa ni Muislamu. Aliyemfuatia Ishaka ni Nabii Yakub ama Jacobo. Aliyemfuatia Nabii Yakub alikuwa ni Nabii Yusufu ama Joseph, alikuwa ni Muislamu. Ndio Nabii Yusufu chanzo cha historia ya Bani Israil kukaa Misri. Tutakuja kuelezana hapa kwenye hizi darasa zetu. Aliyemfuatia Nabii Yusuf unamkuta Nabii Musa alayhi salatu wasalam. Nabii Musa alikuwa na ndugu yake anaitwa Harun, ni Muislamu, hakuwa Mkristo. Lakini pia unampata nabii mwingine wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Saleh, unamkuta na Nabii Hud, alikuwa ni Muislamu. Unamkuta nabii mwingine wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Shuaib. Lakini unampata nabii mwingine anaitwa Nabii Ayub ambaye aliumwa sana, miongoni mwa manabii walioumwa katika nchi ya Damascus. Lakini pia unamkuta nabii wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Ayub, alifuatiwa na manabii wawili ambao hawa pia wana historia kubwa, anaitwa Eliasa na Elias, ambaye kanisani wa Kristo wanamuita Elisha na Eliya. Ukisoma Wafalme wa Pili 3:11 kimetaja Elisha na Eliya, ndio Eliasa na Elias. Shuaib kanisani wanamuita Ethro au Yezro, kanisani wanamuita Yethro, ndio Nabii Shuaib.
Aliyefuatia alikuwa ni Nabii Daud, aliyefuatia aliitwa Suleiman, aliyemfuatia Suleimani Nabii Zakaria, aliyemfuatia Zakaria Nabii Yahaya, kanisani wanamuita Yohana Mbatizaji, Nabii Yahaya. Aliyemfuatia Yahaya alikuwa ni Nabii Isa ama Yesu ama Jesus ama Yehoshua, ndio huyo huyo moja. Wa mwisho kabisa ndiye aliyekuja kuukomboa umma, kuutoa kwenye kiza na kuleta kwenye nuru, si mwingine ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sasa Muislamu ni raha, tuwe Waislamu inshallah. Niseme tu kama nimezidisha muda, nimesema nitasema kidogo. Unajua si wazungumzaji, basi unajikuta unasema tu unasema tu. Alhamdulillah, mengi tutayapata siku hii. Hivi ni vionjo mjue, bado ndo kwanza leo ni trailer. Basi kwa muda huu nadhani nimpe shekhe aseme kwa ufupi inshallah, na yeye watakuja kuzungumza kwa kina. Alhamdulillah, kama nilivyosema, shekhe ana mambo mengi, lakini pia mbali, ukiachilia mbali ya ushekhe, ukimweka pembeni, pia Mwenyezi Mungu amempa kipaji cha kuwa mwigizaji. Mwigizaji vipi? Baada ya kuwa dunia inajua inatengeneza akili za watu, inacheza nao, hasa Waislamu. Zamani ilifikia wakati watu wanatengeneza movie zao, mwisho wa movie wanamweka labda mchungaji, alafu yule mchungaji anajifanya kuombea watu ili wapone. Lakini ikafikia wakati movie zingine zinakuwa katika mazingira sio maadili ya dini. Leo imefikia wakati ukiweka movie huwezi ukaona wewe na mama mkwe wako, huwezi ukaona wewe na mtu unayemheshimu, inabidi upeleke mbele. Yaani sasa hivi inakuwa ukiangalia movie yoyote una remote utafikiri unataka kulipua bomu. Yaani unakaa na ile remote, yani unaangalia itakuwaje, kitatokea nini, kitatokea nini. Kwa sababu leo watoto wetu wananasa. Wallahi tena nakwambieni. Wallahi nakwambieni watoto wetu wananasa. Ndio maana natakiwa mtoto kwa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ikifika miaka 7 umtenge chumba. Haya yalishawahi kutokea sehemu moja, mtoto mmoja anaitwa Musa na mwingine anaitwa Beka. Mtoto wamelala wazee, yule Beka yule Musa ana kitanda chake pembeni, yule Beka kakaa pembe, kalala na wazazi wake. Sasa wazazi usiku wakaanza zile safari zetu mnazijua, kula chakula cha usiku, na chakula cha usiku lazima ujinafasi. Wakaanza zile vurugu, mambo yakaenda vizuri. Sasa bahati mbaya yule mtoto Beka wakamdondosha huu. Sasa huyu Musa hapa, baada ya kuwa yule kadondosha mdogo wake, alisikitika, aliumia, kumbe hajalala. Kilichofuatia aliumia sana. Asubuhi akawa anamwambia pole Beka, pole Beka, walikuangusha jana usiku. Sasa hawajui kinachoendelea, sababu ya kuangusha nini hawakujua. Lakini hawa wazee wakasema ah, bala lenyewe ishakuwa mtihani. Sasa siku nyingine wakaendelea ile wakajua watoto wamelala, ile wanaanza tu, yule Musa anaona kumbe hajalala, akawa anamwambia Beka, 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 washaanza hao, watakudondosha kama juzi. Haya, niambie wewe. Kuna safari, kuna chakula kitalika hapo? Kuna chakula kitalika? Hakiliki. Kwa hiyo watoto wa sasa hivi ni wakubwa. Sasa sikwambia zamani mtoto alikuwa hajui chochote, hajui kabisa. Sasa hivi tuseme ukweli, watoto wetu wa sasa hivi ni wadogo, lakini wana akili za kikubwa kutokana na mamuvi, wanaangalia ma TV, watu wanabusiana, tena wanaangalia, umri wao ni mdogo, wanaangalia vitu vikubwa, masimu haya. Uongo kweli? Sasa basi Sheikh alichokifanya baada ya kuona hayo yanatokea katika jamii na ya Waislamu ndio wanaharibiwa, akaingia katika sekta ya movie, lakini zile movie za Kiislamu ili kufikisha ujumbe. Alhamdulillah, ukiingia Madrasa Shop utaona movie nyingi ambazo wamezifanya kina Yusra na nyinginezo, lakini sasa inayotamba sana, ukifungua YouTube ukiandika Auntie, nani ameiona ile movie ya Auntie? Ina Auntie, ukiingia utaona habari zake kubwa inshallah. Sitaki kurefusha muda, umeisha. Niseme tu shekhe uzungumze japo hata salamu tu, kisha baadaye tufanyie dua basi.